I'm here, Lord. I need you, Jehovah God Almighty. I'm here, King of Kings. I need you unto my heart. Jehovah God, I need to eradicate any form of darkness from my heart tonight. Jehovah Lord, I need your light unto my heart, of my Father. May you lead my footsteps. Bring your light to shine tonight. Remove any form of darkness from my tongue, from my mind, from my body, from where I step on, my Father, and replace with your light. By your commanding power and authority, you saw it wise, my Father, to separate darkness from light. That's why today, my Father, I need you, Jehovah God Almighty, to separate darkness from light. Remove the darkness from my heart, my Father. My desire is to walk in your light. The desire of my heart, the desire that I have each and every time is to walk in your light, my Father. I need to follow the deeds of Christ each and every time. Jehovah God, may you help me. May you help me, my Father. Send your Spirit now to take control and charge unto my body and bring your light, my Father. Let your light shine above all the things of the world. Let your light shine, Jehovah God Almighty. Ukaache mwanga wako Bwana likapate kuonekana. Ukaache mwanga wako Bwana likapate kumulika maishani mwangu, Jehova Mungu. Likamulike miguu yangu Bwana, ninapokanyaga, my Father, likapate kuonekana. Ebeneza, Mungu mwenye nguvu na uwezo, katika nchi ya Kenya Bwana, acha mwanga wako likapate kuonekana Bwana. Katika maisha ya vijana wote Bwana, ukaache mwanga wako likapate kuonekana, Mungu wa ajabu. Jehova Jireh, ukapate kuondoa giza maishani mwao, ukapate kuyeyusha mioyo zao Bwana, wakapate kujua Bwana, wakapate kujua uzuri wako Bwana, uzuri wa kutembea katika mwanga wako Bwana, wapate kujua uzuri wa kutembea na Yesu kila siku maishani mwao, Jehova Mungu. Kwa sababu Jehova Jireh, kama si wewe siku ya leo Bwana, tungestahili kuwa watu Bwana. Kama si wewe Ebeneza siku ya leo Bwana, hatungekuwa watu ambaye tunafaa, Mungu ajabu. Ndio maana nakuita Ebeneza nikisema kwamba leta mwanga wako likapate kuonekana tena Bwana katika maisha yangu, katika moyo wangu Bwana, nikatembee nawe kila siku Mungu ajabu. Tamanio la moyo wangu Bwana nikakutukuze wewe. Tamanio la moyo wangu Bwana nikakuinue wewe peke yako. Tamanio la moyo wangu Bwana nikatukuze jina lako zaidi ya majina zote, kwa sababu Bwana kwako ndio kuna uzima, kwako ndio kuna uzima wa milele Bwana, kwako ndio kuna msamaha wa dhambi, kwako ndio kuna vitu mazuri Bwana wa ajabu. Ndio maana nakuja kwako Bwana nikisema kwamba Bwana nikumbuke tena Bwana, nioshe Mungu wa ajabu, nirehemu Bwana wa ajabu kutokana na vitu zote za dunia Bwana, kutokana na nasa Bwana, kutokana na vitu zote mabaya Jehova Mungu, kwa sababu Jehova Jireh sisi tumezaliwa ndani ya dhambi Bwana, na inatupasa sisi Bwana kuja kwako ili ukapate kutusamehe Mungu wa ajabu, kwa sababu sisi ni wana wa Adamu Bwana, tulifanyika kuwa watenda dhambi kupitia kizazi kile Mungu wa ajabu. Ndio maana siku ya leo Jehova Mungu na kuomba Bwana ukapate kuniosha Bwana, nikikatana na hizo maroho mabaya Bwana, nikatana na huyo utovu Jehova Jireh. Na wewe Jehova Jireh najifunganisha nawe Mungu wa ajabu, najifunganisha na neno lako Jehova Jireh, najifunganisha na neno lako Mesia wangu, najifunganisha na neno lako siku ya leo Jehova Jireh. Hata mtazamaji wetu Bwana wa ajabu, na mkabidhi mkononi mwako Mungu wa Israeli, ukapate kumkumbuka tena Bwana, ukanyoshe mkono wako my Father, ukapate kumuonekania Mungu wa ajabu, ukapate kuona uzuri wako my God, ukapate kumuondolea changamoto zote Mungu wa ajabu, Mungu wa Israeli. Siku ya leo Ebeneza, kuna mwingine kama wewe. Siku ya leo Ebeneza, kuna mwingine kufananishwa nawe. Oh my Father my God, siku ya leo Mungu wa ajabu, pata kuonekana maishani mwetu my God, pata kuonekana maishani mwetu my Father, pata kuonekana maishani mwetu Mungu wa ajabu, kila siku na kila saa Ebeneza, tukakutamani tu wewe peke yako Mungu wa ajabu, tukatamani kuitanishwa na jina lako, tukatamani Bwana to walk in your presence my Father, tukatamani Bwana kuenenda nawe Mungu wa ajabu bila kuchoka Ebeneza Mungu wa Israeli. Hata wakati tutakuona nyamaza maishani mwetu Bwana, tukawe na sababu ya kuinua jina lako Ebeneza, tukawe na sababu ya kutukuza jina lako zaidi ya yote Ebeneza Mungu wa ajabu. Tunasema tu ni wewe peke yako Alfa na Omega, tunasema ni wewe peke yako usiyeshindwa, tunasema ni wewe peke yako ambao unastahili Bwana, tunasema ni wewe peke yako Bwana usiyeshindwa Jehova Mungu. Siku ya leo Jehova God Almighty, wacha ikajulikane ya kwamba uko hai, wacha ikajulikane ya kwamba unaweza Bwana, wacha ikajulikane ya kwamba Bwana unaweza komboa, wacha ikajulikane Bwana ya kwamba unaweza Bwana ponya. Jehova Jireh, yote yule Bwana ambaye ni mgonjwa my Father, tutakuomba Ebeneza Mungu wa ajabu, kwa kupitia nguvu zako za uponyaji ukapate kumguza Bwana wa ajabu, ukapata kumponya my Father, ukapata kumuonekania maishani mwake Bwana, so That may have a reason, Father Lord, to serve you, so that may have a reason, Jehovah God, to uplift your name. Jehovah God, my Father, let it be known, Jehovah God, that today you are alive unto this place. Let it be known, Jehovah God, that today you are going to move unto our hearts. Let it be known, Jehovah God, that today you are going to do something unto the hearts of someone, oh Father Lord. Ukapate kuonekana maishani mwetu Bwana, tukakuwe nawe kila siku Ebeneza, tukawe nawe bila Mungu wa ajabu, kwa sababu pasipo wewe Bwana hatuwezi tena, pasipo wewe Bwana tuna Mungu mwingine. Mungu wa ajabu, siku ya leo Bwana, kwa nguvu zako na mamlaka likajulikane kwamba unaweza Bwana. Tukuomba Mungu wa ajabu ukapate kufungua fikra zetu, akili zetu Bwana, fungua macho zetu za kiroho Bwana. Tukuomba Bwana wa ajabu ukapate kufungua sikio zetu Bwana, ukapate kusikiza neno lako bila kuchoka, na kwa jina lako safi nimeomba nikiamini, amen. Ni siku njema mtazamaji wetu ambaye Mungu amefanya maishani mwetu, ambapo namshukuru kwa yale yote ambayo anatenda maishani mwetu siku ya leo. Kwa kuwa amekuwa mwaminifu, sijaona mabaya yote. Hiyo ni sababu tosha mimi kumwambia asante. Na siku ya leo ningependa kuongea kuhusu wakati Mungu amenyamaza. When God is silent unto our lives. There's a time that God can be silent unto the life of someone. As in the book of Psalms chapter 13 verse 1. This is a Psalm of David. Inasema, "How long, O Lord, will you forget me forever? How long will you hide your face from me? How long must I wrestle with my thoughts and every day have sorrow in my heart? How long will my enemy triumph over me? Look on me and answer me, O Lord, my God. Give light to my eyes, or I will sleep in death. My enemy will say, 'I have overcome him,' and my foes will rejoice when I fall. But I trust in your unfailing love. My heart rejoices in your salvation. I will sing to the Lord, for he has been good to me." This was King David's anguished complaint concerning a prolonged illness. Mfalme Daudi alikuwa anatoa hili wakati alikuwa amepitia magonjwa kwa siku mingi, akiambia Mungu ya kwamba utanyamaza juu yangu kwa siku ngapi? Utanyamaza juu yangu kwa muda mgani? Utanyamaza juu yangu Bwana hadi maadui wakapata sababu ya kusema kwamba amenishinda. Utanyamaza. Daudi alikuwa amepitia changamoto ya magonjwa sana, alikuwa anapitia vitu mingi mabaya. Akaona kanene na Mungu akamuulize atanyamaza juu yake kwa siku ngapi? Atanyamaza mpaka azikwe ama atanyamaza mpaka apate kufedheheka mbele pa adui zake, machoni pa maadui zake? Hata nawe siku ya leo mtazamaji wetu, kuna wakati unaweza choka, unaona maisha imefika mwisho, unaona kwamba hustahili tena kuitwa mtu, unaona hustahili tena kufanya kitu lolote, kwa sababu ukijaribu biashara, biashara linaanguka. Ukijaribu kufanya hili alifai, alinawiri kwa mikono lako, kila kitu ambacho unafanya linapata kuanguka. Lakini siku ya leo nataka nikwambia kwamba wakati Mungu amenyamaza maishani mwako, haimaanishi ya kwamba anaenda kushindwa katika haja zako za moyo wako. In moment of need, King David usually ask God why he hide his face, and he pleads with him not to do so. When God hides his face, those who depend on him can only despair. When his face shines on a person, blessings and deliverance come. Siku ya leo mtazamaji, hata kama Mungu atakuwa amenyamaza maishani mwako, nataka nikuambia kwamba kunaye sababu amenyamaza maishani mwako. Sometimes he's testing our faith and trust in him. As in the book of Genesis chapter 18 verse 9 to 15. Nasema kwamba Where is your wife Sarah? They asked him. "There in the tent," he said. Then the Lord said, "I will surely return to you about this time next year, and Sarah your wife will have a son." Now Sarah was listening at the entrance to the tent, which was behind him. Abraham and Sarah were already old and well advanced in years, and Sarah was past the age of childbearing. So Sarah laughed to herself as she thought, "After I am worn out and my master is old, will I now have this pleasure?" Then the Lord said to Abraham, "Why did Sarah laugh and say, 'Will I really have a child now that I'm older?'
Is anything too hard for God, for the Lord? I will return to you at the appointed time next year, and Sarah will have a son. Sarah was afraid, so she lied and said, "I did not laugh." But he said, "Yes, you did laugh." Siku ya leo mtazamaji wetu, nataka nikuambia kwamba wakati Mungu alikuwa amenyamaza katika maisha yake Abrahamu, na Mungu alikuwa ametuma malaika zake wakaenda wakatembelea Abrahamu, kwa sababu Abrahamu alikuwa na uhusiano mwema naye. Lakini hata kama Abrahamu alikuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, lakini Jehova Mungu alikuwa amenyamaza juu ya maisha yake, kwa sababu Abrahamu hakuwa na mtoto ambaye anaweza ita jina lake, na walikuwa wameoana na Sara kwa miaka mingi hadi walikuwa wazee. Lakini unapata katika hali ile ndio posa Mungu anakuja anamwambia Abrahamu ya kwamba wakati huu mwaka ambao unakuja nitakupa mwana. Unapata kwamba wakati Sara alisikiza ile, alipata kujiuliza kwamba itakuwaje, kwa sababu Mungu amenyamaza kwa maisha yao hadi amekufa moyo, amekata tamaa kwa sababu anaona kwamba haiwezekani tena. Hata nawe mtazamaji wetu unaweza jaribu sana, unaona ya kwamba wakati umeshindwa sana, hadi unakata tamaa kwa yale vitu ambavyo unatenda. Lakini siku ya leo nataka nikwambie mtazamaji wetu ya kwamba yote yanawezekana, na wakati Mungu amenyamaza maishani mwako, anajaribu imani yako, anakujaribu wewe, akajua ya kwamba je, unamwamini yeye na je, uko na imani naye? He's testing our faith in him the way he tested the faith of Abraham and Sarah. He was testing their faith and trust. Je, mtazamaji wetu siku ya leo, kama unaweza kuwa unapitia machangamoto, biashara lako ambayo uko nalo mzuri linaanguka, watoto wako wanakuwa wagonjwa, unapitia vitu mingi, bado utakuwa unamtukuza huyu Mungu ama utaona ya kwamba amekuacha wewe hadi ukatafute miungu zingine? Wakati Abrahamu aliona alikuwa amejaribu hadi Sara akaona kwamba Mungu amenyamaza maishani mwake, akapata kumwambia Abrahamu ya kwamba ukapate kulala na kijakazi langu ili tukapate mtoto, hadi wakapata mtoto ambaye anaitwa Ishmael. Na siku ya leo nataka nikwambie mtazamaji wetu ya kwamba yale ambayo Mungu amepanga maishani mwetu, apangi vitu kama vile binadamu wanavyopanga, kwa sababu Sara aliona ya kwamba Mungu amenyamaza maishani mwao, ndipo akaambia Abrahamu ya kwamba chukua kijakazi wangu ili ukapate kulala naye akatupe mtoto ili kizazi chetu kikapate kuendelea. Lakini siku ya leo nataka nikwambie mtazamaji wetu ya kwamba hata kama Mungu atakuwa amenyamaza maishani mwako, haimaanishi ya kwamba ameshindwa, haimaanishi ya kwamba atakusaidia, haimaanishi ya kwamba atakuondoa katika hizo vitu ambavyo unapitia, haimaanishi ya kwamba hatakuinua kutokana na hizo vitu mabaya. Wakati Petero alikuwa anazama ndani ya maji, akaona ya kwamba Mungu amenyamaza maishani mwake, hadi akaambia Yesu ya kwamba nisaidie nazama. Lakini wakati Yesu alipata kunyosha mkono wake, unapata kwamba alipata kumnasua kutokana na hizo vitu mabaya. Hata wewe mtazamaji wetu, wakati unazama ndani ya maji, wakati unazama ndani ya mapito, Jehova Mungu anaweza kunasua tena, hata kama atanyamaza maishani mwako hadi ipate kuletea changamoto maishani. Inaweza fanya hadi wanakufungia nyumba, inaweza fanya hadi wanakuitanisha majina, inaweza fanya hadi watoto wako wakashindwe kusoma, inaweza fanya hadi ukaitwe majina zote. Lakini wakati Mungu atanena jambo maishani mwako, wakati ataamuka maishani mwako, anaenda kuyatenda vitu mazuri, anaenda kuonekania tena. Haijalishi kwamba kama atanyamaza, haijalishi ya kwamba Mungu hayupo, lakini inamaanisha ya kwamba anakutengeneza wewe ili ukakue kuwa mtu ambaye anastahili, anakutengeneza wewe to the best product, to the best product ambayo tunapata in the book of Jeremiah chapter 18 verse 1 to 6 inasema, This is the word that came to Jeremiah from the Lord. Go down to the potter's house, and there I will give you my message. So I went down to the potter's house and saw him working at the wheel. But the pot he was shaping from the clay was mud in his hands. So the potter formed it into another pot, shaping it as it seemed best to him. Then the word of the Lord came to me, O house of Israel, can I not do with you with me? Can I do with you as this potter does, declares the Lord? Like clay in the hand of the potter, so are you in my hand, O house of Israel. If at any time I announce that a nation or kingdom is to be uprooted, torn down and destroyed, and if that nation is warned, repents of its evil, then I will relent and not afflict on it as the disaster. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba wakati Mungu amenyamaza maishani mwetu, inamaanisha kwamba anatutengeneza tukawe chombo ambaye anaweza tumia, anatufinyanga sisi tukawe watu ambao tunastahili machoni pa tunastahili kueneza neno lake. Siku ya leo mtazamaji wetu, nataka nikwambie kwamba hata kama Mungu atanyamaza maishani mwetu, anaenda kutenda vitu makubwa maishani mwetu, anaenda kutuonekania tena tukawe watu ambao tunastahili, kama vile wakati alinyamaza Katika maisha yake Daudi, hadi Daudi alikuwa anakuwa mchunga kondoo, lakini Mungu bado alikuwa amenyamaza maishani mwake, hadi Mungu akamchagua Daudi. Lakini Daudi bado akapitia magumu, akapitia changamoto katika maisha kwa mkono lake King Saul. Lakini siku ya leo, mtazamaji wetu, nataka nikwambia kwamba hata kama utapitia changamoto, ndio amekuita ndio, lakini bado unapitia changamoto. Ndio amekupa kazi, lakini bado unapitia changamoto. Ndio amenena jambo maishani mwako, lakini bado unapitia changamoto. Kumbuka maisha yako Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa ameteuliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu akampa neno, akampa hekima, Mungu akampa vitu, Mungu akampa amri, na Mungu akampa uwezo wa kupata kuua Goliathi. Lakini hata kama Daudi alipata kuua Goliathi, ndiposa changamoto zake zikapata kuonekana, ndiposa akatrigger the changamoto ambayo alikuwa anapitia kila siku, akapata kuonyesha adui ya kwamba niko hapa. Na adui wakati alifeel threatened, akapata kumshambulia Daudi kila siku. Unapata kwamba King Saul hakupata kuchoka kumtafuta Daudi, hakupata kuchoka kumuinda. Kila siku alikuwa anamuinda Daudi, kila siku alikuwa anatamani sana akampate kumwangamiza Daudi. Lakini siku ya leo nataka nikwambie mtazamaji wetu ya kwamba wakati Mungu alipata kunena jambo maishani yake Daudi, unapata ya kwamba alipata kumwannounce unto the nation, alipata kumuonyesha katika mainchi zote, kwa sababu watu walitamani sana wakajua kwamba huyu Daudi ambaye anapitia changamoto ni nani huyu? Kwa sababu kama Mungu anaweza nena kitu maishani mwetu, hata kama alikuwa amekuchagua wewe kwa mtumishi wake, lakini unapitia changamoto, ndiposa manyumba zako zinafungwa, ndiposa malango zina vitu zote ambazo unajaribu zinaanguka. Lakini siku ya leo Jehova Mungu ako hapa kwa sababu yako. Anasema kwamba hata kama amenyamaza maishani mwako, anakutengeneza wewe ili ukapate kupitia changamoto, ili wakati utakuwa unashinda majaribio ukawe mtu mkamilifu, ukawe mtu ambaye anaweza kila kitu, ukawe mtu ambaye anastahili machoni pake. Kama vile wakati Mungu alikuwa amenyamaza maishani mwake Jehova Yesu, hata kama alikuwa amemchagua, hata kama alikuwa mtoto wake, hata kama alikuwa mwanawe, lakini Jehova Jireh alipata kupigwa vijeledi, alipata kushikwa na wafalme wa dunia, alipata kusemangwa mavitu zote, hadi wakamwekea the throne of thorns, hadi wakapata kumuitanisha majina zote, wakapata kugawa nguo lake, wakapata kufanya vitu zote mabaya juu ya maisha lake. Lakini wakati Mungu alipata kunena jambo maishani mwake, ndio maana siku ya leo tuko na wokovu, ndio maana siku ya leo tunaweza tena kutembea kwa neema yake, ndio maana siku ya leo tunaweza kuitanishwa na jina lake. Siku ya leo mtazamaji wetu, hata kama atanyamaza maishani mwako, mwambie tu ya kwamba niko hapa Jehova Mungu, na kuhitaji ukanene nami tena, na kuhitaji ukanitengeneze Mungu ajabu. Wakati vitu mazuri zitakuwa zinakuja, nikakawe mtu wa kwanza Mungu ajabu. Oh my Father, my God, ukapate tu kunikumbuka tena. Mwambie tu kwa kwamba ni rehemu Mungu ajabu, hata kama napitia changamoto, ni rehemu tu siku ya leo, nionekanie kila siku, nionekanie Mungu ajabu. During our times of trial, we should not shy away from His presence, for He will make us new again. As in the book of Revelation, chapter 21, verse 5 to 7, inasema kwamba he who was seated on the throne said, I am making everything new. Then he said, write this thing down, for these words are trustworthy and true. He said to me, it is done. I'm the Alpha and the Omega, the beginning and the end. To him who is thirsty, I will give to him drink without cost from the spring of the water of life. He who overcomes will inherit all this, and I will be his God, and will be my son. Anasema kwamba atatutengeneza, atatutengeneza katika majaribio yetu, atatutengeneza tena tukawe watu ambao tunastahili. Katika mapito yetu anajua yale ambayo tunapitia. Si ya kwamba hayupo, lakini anatuona, anatuchunguza, anajaribu kujua kwamba huyu mtoto wangu nikimpa kazi ambayo anaitaka, bado atazidi kuwa mtumishi wangu, atazidi kuninua kweli. Kuna watazamaji wetu wengine, wakati unapata kazi, wakati unaomba Mungu ukitaka kitu, wakati unaipata ile kitu, ndiposa unapata kutoka in the presence of God, unapata kuacha neno lake Mwenyezi Mungu, unapata kufifia katika maombi, unapata kufifia katika neno la kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Lakini wakati hauna, ndiposa umejikaza, ndiposa umejifunga kidete kumuita kila siku, lakini wakati unapata, unatoka machoni pake. Ndio maana anasema kwamba huyu mtoto wangu anajaribu kuangalia tu, anajaribu kutengeneza. Mapito yamekuja tutengeneze tukawe watu ambao tunastahili, kama vile mfinyanzi anavyofinyanga chombo, ndipo Mwenyezi Mungu pia anatufinyanga tuone ya kwamba akijaribu kuchonga zile vipande ambazo zistahili maishani mwetu, akijaribu kuondoa zile magugu maishani mwetu, Akijaribu kuondoa vitu zote ambazo stahili maishani mwetu, akijaribu kututengeneza tukawe watu ambao tunastahili, akijaribu kunena nasi, akinena akiweka pumzi yake mahali ambapo anaona stahili, anaondoa, anatengeneza tena, anaitengeneza tena, anatutengeneza kila siku kwa neema na baraka zake, ili tukapate kuwa watu tena ambao tunastahili maishani. Ebeneza, Mungu mwenye nguvu na uwezo, nasema ni asante Bwana kwa kututengeneza. Umesema kwamba wakati umenyamaza maishani mwetu, yamaanisha kwamba umeshindwa. Wakati umenyamaza maishani mwetu Bwana, umesema kwamba imaanisha kwamba umeshindwa. Mungu ajabu. Siku ya leo Ebeneza, niko hapa na kuhitaji ukanene jambo maishani mwetu Bwana. Kuna wengine wetu Bwana tumekata tamaa. Kuna wengine wetu Bwana tuna sababu ya kuishi tena. Kuna wengine wetu Bwana tunaona kwamba maisha ina maana tena, kwa sababu Mungu ajabu umenyamaza maishani mwetu. Jehova Jireh, wengine wetu tutajiuliza kwamba mbona tuliumbwa katika dunia hii? Tuliumbwa ili tukateseke ama tuliumbwa kwa sababu gani? Lakini unasema kwamba wakati umenyamaza maishani mwetu Jehova Mungu, unatutengeneza tukawe watu ambao tunastahili. Wakati umenyamaza Mungu ajabu, unatufinyanga tukawe watu ambao tunastahili maishani tena Bwana. Ndio maana siku ya leo Jehova Jireh nasema ya kwamba tuonekanie tu Mungu ajabu, na utatuzidishie neema Mungu ajabu. Wakati utakuwa unanyamaza maishani mwetu Jehova Jireh, usiache adui akachukue nafasi maishani mwetu, usiache mafikra mabaya yakaingie katika maisha yetu Bwana, yakapate kutuondoa katika wokovu. Usiache mafikra mabaya Bwana yakachukue the better part of us my Father, ukapate kuonekana tuwe peke yako Mungu ajabu, tukakufuate tuwe peke yako Mungu wa Israeli. Hata kama mapito yatakuja, umesema mapito yako yatapita, hizo ni vitu ambazo zitapita, haziko kudumu Mungu ajabu, mapito hayatadumu milele, kwa sababu Mungu ajabu watujua vyema Mungu wa Israeli, wajua maisha yetu Mungu ajabu, watujua kila siku Ebeneza. Ndio maana siku ya leo Jehovah God, I should be going to announce us my Father, you are going to announce us to the nation Jehovah God, for you utakuwa umetutengeneza Mungu ajabu to the finished product Ebeneza. Ndio maana siku ya leo Jehovah Jireh tunasema tu tuchonge tena, chonga maisha yetu, chonga nafsi yetu, tukawe watu ambao wanastahili. Tusichoke kuinua jina lako, tukakuinue peke yako kila siku. Na ni kwa jina lako safi nimeomba nikiamini.